Kuna watu wanaamini kwamba 2015 mliweza kupata nafasi kubwa mkaweza kuingia pia bungeni, lakini watu hao hao sasa hivi wanaamini kwamba 2020 Chadema kuweza kupata wabunge hata 10 tu kuweza kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano ni sawasawa na ndoto. Nataka niamini kupitia kwako wewe au kauli yako, wewe unaizungumziaje 2020?
Kwanza mimi ni mgumu sana kuongelea mambo ambayo hayajawa, lakini ni wazi kwamba mimi ninaamini hizo ni propaganda. Chama cha Chadema ni chama kikubwa, ni chama ambacho mimi naamini kinaendelea kuprogress, kwa sababu angalia kwa mfano kuanzia mwaka 95 tulivyoanza, niendelee, tulivyoanza na uchaguzi wa kwanza wa chama wa vyama vingi vya siasa tulikuwa na wabunge 4, tukaendelea wakawa 6, tukaendelea wakawa 11, tukaendelea wakawa 28, tukaendelea tukawa 47. Leo tuko 70, tukafika 71. Kwa hiyo ukiangalia huu mchanganuo, nadhani hii ndio hofu kwamba hawa watu wanaenda kuchukua nchi. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mimi I believe kwamba tutaendelea kuwa wengi. Na believe hivyo, na imani hiyo, na imani yangu hii ni kwa sababu ya mambo tunayofanya. Kwa mfano sasa hivi for the first time, second time tunakuwa na sera mbadala, sera ambazo ukizisoma, Chama cha Mapinduzi hakina sera za namna hii, kinategemea sera za serikali, lakini hata hiyo sera ya serikali nyingi hazitekelezeki. Na sera kama ni sera, sera yoyote, mimi kama mtaalamu wa sera, sera lazima iwe inatekelezeka, na ukiangalia hii inatekelezeka. Ndio sababu kwa mfano manifesto yetu 2015 tulizungumzia swala la elimu bure. CCM haikuwa kuzungumza, wamechukua, lakini kuna mambo mengi pia wameshindwa kutekeleza. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, kwa mfano CCM sera yao ya afya inasema kila kata lazima iwe na kituo cha afya, kila shule, kila kata lazima iwe na kila kijiji lazima kiwe na zahanati. Lakini ukienda hivyo vyote kwa muda mrefu, mwaka takriban wa 30 hawajawahi kutekeleza. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na sera zetu, pamoja na uongozi tulionao, mimi ninaamini kabisa na pamoja na ushirikiano tulionao na chama cha CUF, mimi ninaamini pamoja na figisu walizozifanya za kuhakikisha kwamba wanakisambaratisha chama cha CUF, na sasa hivi tuna kitu kinaitwa CUF Lipumba, CUF Safe. Ukiangalia yote ni serikali inataka kuvuruga na imeshavuruga. Sasa hizi kuna wale wabunge 10 karibu 9 wameondolewa ndani ya bunge kwa mambo haya haya. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuwa mgombea wa ubunge wa CUF ni lazima upitie kwa CUF Lipumba, kwa sababu ukipitia CUF Safe hawana signature. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo serikali inayafanya kudhoofisha upinzani, lakini nataka kuhakikisha kwamba mimi naamini huwezi kupata dhahabu bila kupitia kwenye tanuru kali. Moto mkali ndio unafanya dhahabu ikatoka nzuri. Kwa hiyo tutaumia sana, lakini naamini baada ya yote tutafika mahali tutaheshimiana.
Jina naitwa Rajab Salim Juma, niliyewahi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa kweli Icon TV ni miongoni mwa chombo ambacho kimekuwa kikitoa taarifa mbalimbali katika jamii yetu, na inaweza kuwa ni miongoni mwa chombo ambacho binafsi nakipenda kwa sababu inatoa taarifa kwa haraka zaidi. Basi nitumie fursa hii pia, tarehe 22 ya mwezi Disemba watafanya sherehe zao za kutimiza miaka miwili. Mimi Rajab Salim Juma nitakuwepo katika tukio hilo.
Happy birthday, happy birthday.